Mlango wa 19, kichwa cha somo la leo kinasema Talaka kama alivyoihubiri Yesu Kristo. Talaka kama alivyoihubiri Yesu Kristo. Hili ni eneo ambalo haliguswi milele siku hizi. Lakini tuko tunasoma kitabu cha Matayo na leo tuko mlango wa 19. Hatuwezi tukaliruka. Lazima tuihubiri. Na lazima tuseme kama alivyosema Yesu. Mlango wa 19 una jumla ya mistari 30 na una hoja kubwa kubwa kabisa, ziko mbili. Hoja ya kwanza ya leo ndo hiyo jinsi Yesu alivyohubiri habari za talaka. Kwa hiyo tutaihubiri leo na wiki ijayo tutahubiri sehemu ya pili inayoongelea nayo ni swala gumu vile vile. Habari ya pesa na utajiri na uzima wa milele. Hayo ni maeneo makubwa ambayo naweza kusema ni kama ndo vikwazo vya ulimwengu wa Mkristo wa leo. Habari za ndoa yake na familia yake, hapo pana matatizo makubwa, na habari za pesa zake. Sasa vitu viwili vikubwa vyote vimekusanywa ndani ya mlango mmoja. Kwa hiyo kwa kweli tuko sehemu ambayo kidogo ni ngumu, lakini tutapita. Amina. Kwa kweli unapogusa habari za fedha ambayo ndio wiki ijayo mlango wa 19 huo. Ukagusa habari za talaka. Kwa kweli hapo ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Yaani hapo panahitaji kidogo kwa kweli subira na mkono wa Mungu kuwashika wanadamu. So unagusa maeneo ambayo yamekwaza Mkristo yote ile. Na makanisa yakaamua huko kote tuachane nako tu pige kufuli wasipaguse kabisa. Lakini kwa sababu tunasoma Biblia yote hatuwezi kuiacha kuihubiri. Na swali habari za talaka kama alivyohubiri Yesu Kristo kimsingi lilisumbua hata wakati Yesu mwenyewe analihubiri. Watu tutaona baadaye mpaka wanafunzi wake au siamini akina Petro. Akina Petro walikuwa wanamuamini katika, lakini wale waliokuwa wanafuatafuatana naye kwa mbalimbali walianza kama kukataa, kama kumzira. Walizira aliyokuwa anasema Yesu. Hebu tusome wote mstari ule wa 10. Mstari wa 10 anasema hivi. Matayo 19:10 anasema hivi. Wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Hapo sio katika hali ya kuzirazira huko. Huko ni kama kuzira huko au kama vile kukataa kataa. Sasa wewe jiulize, anayeongea ni Kristo na ni wanafunzi wake wanaanza vile kuchukizwa na wanasema basi bwana sisi basi hatutaki tena mambo ya kuoa, tuachana naye. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili swala lilikuwa inasumbua, lilimsumbua Kristo mwenyewe. Je, halitasumbua leo? Halitasumbua nyakati hizi? Lazima lisumbue. Tusome mstari wa 11 mwishoni, wakafika sehemu fulani kama ni kumnani yeye akawajibu anasema, lakini hii mistari tutarudia baadaye, lakini nilikuwa najaribu kuonyesha uzito wa hili swala. Kwa sababu alihubiri baadaye wakaanza kama vile kukataa. Je, leo hii wanakubali? Leo hapana. Mstari wa 11 anasema, lakini yeye akawaambia, baada ya kumwambia kwamba mambo ya kuoa sijui na nini na nini haiwezekani, kama vile hatutaki, yani hiyo kanuni hiyo formula uliyoweka ni mbaya na nini, ni kama wanakataa. Yeye anawaambia hivi, lakini yeye akawaambia si wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Kwa lugha nyingine, tunapohubiri mahubiri kama haya tunasema kama Yesu, sio wote wanaweza kuyapokea. Kama ilitokea wakati wa Yesu na sisi itatokea vile vile. Anasema mstari wa 11 nisitize, anasema lakini yeye akawaambia si wote wawezao kulipokea. Wewe nikuulize, je, wewe na mimi tuko tayari kulipokea neno la Yesu Kristo? Kwa sababu wakati wa Yesu walikataa. Yeye akasema sio wote. Najua kutakuwa na wachache labda waliojaliwa, lakini walio wengi wataliona hili neno halifai. Kwa hiyo tutalihubiri kama alivyohubiri Yesu, na mazingira aliyohubiri yatakuwa ni yanafanana.
Yanafanana. Kwa hiyo tunaona kwamba sio swala jepesi kwa sababu kama lilimsumbua Yesu, je, si zaidi sana mimi. Mimi ni nani nihubiri jambo likubalike na wote? Haiwezekani. Tuanze sasa kwa ndani Yesu kichwa cha somo leo tumesema sehemu ya kwanza Mathayo 19 ni napenda nirudie kusudi nieleweke kwa sababu kuhubiri kitu kisieleweke basi itakuwa sio hujatimiza malengo na hujatimiza utume. Kichwa cha somo kinasema taraka kama alivyohubiri Yesu. Kipindi hiki tuko tunajifunza habari wakati wa ibada kuu tunajifunza habari za ndoa na familia. Kuna vitu sitavigusa. Kuna vitu sitavigusa leo kwenye habari za ndoa za taraka kwa sababu kwa jinsi ulimwengu ulivyoharibika, kwa jinsi ndoa za Wakristo zilivyoharibika na mahubiri ya uongo na nini, huwezi ukanyoosha kila kitu ndani ya somo moja, haiwezekani. Kwa hiyo tunapoendelea na somo la ndoa na familia tutakuwa na somo pia la taraka. Nilikuwa nimepanga tulihubiri leo baada ya hii kujazia sehemu ambazo zitakuwa hazikuguswa ndani ya mlango wa 19, lakini haitawezekana kwa sababu somo la ndoa na familia ni refu, litakuwa na masomo 7. Nidhani kwamba itakuwa manne, hili litakuwa la mwisho. Kwa hiyo litakuja wiki mbili baadaye. Kwa hiyo hili somo la leo la Mathayo 19 kwa mtu anayetaka kujua Mungu anasema nini kwa habari hizi, atabidi alisome sambamba na somo tutalofundishwa kwenye masuala ya ndoa na familia litakalokuja Jumapili baada ya Jumapili ijayo. Jumapili ya tatu kutokea sasa, ya pili kutokea sasa. Leo wiki ijayo tutafundisha somo la ndoa na familia jingine, Jumapili ijayo, Jumapili baada ya ijayo ndio tutafundisha somo linaloendelea kuhusu habari za taraka. Tutagusa maeneo mengine. Lakini leo tutajali sana yale aliyofundisha Yesu Kristo ndani ya mlango wa 19. Sasa tuangalia sehemu nyingine. Kwa mfano Mungu anaisema katika kitabu cha Malaki mlango wa pili. Tutarejelea kwenye hilo somo. Mungu anaisema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 7. Yamkini hatutafika huko. Kwa hiyo tuangalia wiki mbili zijazo kuanzia sasa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya habari ili somo tunalivunja katika vipengele vidogo vidogo kusudi tulielewa. Na ndivyo lilivyoandikwa hapa. Kipengele cha kwanza kinasema dunia na dini wanataka taraka isiwe na pingamizi. Kichwa ndani ya taraka according kulingana na Yesu alichofundisha kwenye mlango wa 19. Tutaona na tunajifunza kwa maandiko haya walimwengu na dini za walimwengu za hata za Kikristo, kwa sababu hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Wao wanachotaka wanataka kuwe na uhuru wa taraka bila mipaka. Ndicho wanachotaka. Unaweza kusema umeipata wapi? Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 na mpaka wa 3. Tusome wa kwanza. Anasema Mathayo 19:1 anasema hivi. Tuko tunaangalia kipengele kidogo. Naomba hapa tuelewe kabisa. Wanadamu, watu wa makanisa, wa Kristo, watu wa dunia, wanataka kuwe na uhuru wa mambo ya taraka bila mipaka. Ndicho wanachotaka. Unaweza kusema maana yake nini? Tuisome kwenye kitabu cha Mathayo 19 Yesu wanapoongea na Yesu. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Tutakuja kuona alikuwa anatokea wapi. Alikuwa anatokea Galilaya, Galilaya huko anakuja Yerusalemu. Na kimsingi alikuwa safarini kuja kwenye kuuawa. Ndio anaingia, anajiandaa kuingia Yerusalemu ile wiki ya mwisho ya mateso. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Yuko maeneo ya Yeriko, ni kijiografia inavyoonekana Yerusalemu ni milimani. Sasa sehemu za bahari za sio bahari kama bahari lakini Galilaya ilikuwa inaitwa bahari ya Tiberio na nini, ni ziwa na nini. Sehemu za chini chini huko anatoka yuko anapanda milimani huko Yerusalemu, ukumbuke kuna milima ya Sayuni, milima ya nini huko wote ndo. Kwa hiyo anapanda huko anaendelea kuwahudumia. Sasa mstari wa 3 anasema basi Mafarisayo hao ndio walimu wa dini wale. Hao ndio dini iliyokuwepo.
Ya Musa hiyo iliyoharibika. Hii dini ya Wakristo unayoona iliyoharibika ilianzishwa na Kristo, lakini sasa hivi inahubiri kama dunia. Anasema Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia. Mafarisayo walikuwa wakuu wa dini. Hapakuwa na dini nyingine kubwa zaidi ya Mafarisayo, labda Masadukayo na Maherodi. Ilikuwa ni kama ndo dini za leo za dunia hii. Ndo Wakristo wa leo. Wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Sio kama tunasikia hilo neno linalosema. Yaani kulingana na wao walikuwa wanataka ahalalishe sababu yoyote ile kuwaruhusu kuachana. Ndicho walicho wanataka. Na wanawakilisha Wakristo wa leo. Wakristo wa leo vivyo hivyo nao wanataka na wanatenda hivyo, na mahakama zimewaruhusu na mamlaka zimewaruhusu na dini zimewaruhusu kuachana kwa kila sababu. Je, unataka kuniambia kwamba Yesu alimwambia ndio? Huko mbele tunaona alikataa. Lakini leo dini zinaruhusu. Leo hii utasikia watu wameachana, sababu ya kwanza kabisa anaweza kwambia hatuendani. Yule mtu bana hatuendani, tumeachana. Na haitamzuia kuingia kwenye makanisa kaendelea kuhudumu vizuri tu. Na akapokelewa. Si ndio? Mwingine atakwambia mapenzi yameisha tayari. Yamechuja, hakuna tena. Kama ilikuwa labda unakula labda Big G, imeisha isha, unatakiwa uiteme. Mapenzi hayapo. Hii ni sawa na walivyokuwa wanamuuliza, wanasema tunataka turuhusiwe kutoa talaka na kutarikiana kwa kila sababu yoyote ile, yani kusiwepo na formula na nini, kuna uhuru. Leo Wakristo wa leo hawataki uhuru huo, sio wanaotafuta. Wanaenda mahakamani, ndoa nyingi zinavunjwa kwa sababu kama hizo. Kwa kila sababu. Mwingine anakuambia nimemchoka. Mwingine atakwambia amezaa hatimaye amezaa kanenepa, kwa hiyo tayari kwa kweli hanivutii. Hiyo ipo. Ni mchukua akiwa kasichana kazuri na nini saizi limekuwa poa. Mwingine atasema amefilisika, tunaachana. Hana hela tena. Hizo sababu zote Wakristo wanazitumia kuachana. Wanafanya kama Mafarisayo walichokuwa wanataka kwa Yesu. Ni halali? Je, tuhalalishe? Je, imehalalishwa kwamba kila sababu inatotosha kuachana? Mwingine atasema amefukuzwa kazi. Hana kazi tena. Hatuna chakula kwa hiyo tumeachana. Mwingine mimi nimesoma nimepata elimu, sasa elimu yake iko chini, hatuendani tena. Natafuta mwenzangu wa degree mwenzangu. Hizo sababu haziachanishi watu. Je, iko tofauti na walichokuwa wanamuuliza Yesu hapa? Waliokuwa wanamuuliza walikuwa ni Wakristo. Ideal. Hata kama walikuwa dini ya Ukristo ilikuwa haijaanza, lakini walikuwa kwenye dini ya Mungu iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, dini ya Ibrahimu na Musa. Amepata kiharusi, kwa hiyo saizi naachana naye. Mimi namjua mtu ambaye mke wake alipata kiharusi akamwacha. Na nawajua wanawake walioacha wanaume wenye kiharusi, wengine wanakaa mitaa hii tunapokaa hapa. Sio mbali na hapa. Mmoja ni jirani lakini hamjui. Amepata kiharusi. Tukaachana. Hata akipata ukimwi mnaweza msiendelee kushirikiana kama mlikuwa mmezoea, lakini hata ukimwi hautoshi kulingana na neno la Mungu. Kitu kinachoachanisha baadaye tunaona anasema ni kifo. Ukimwi ukimsababishia kifo basi hao waachane kwa sababu ukimwi umeshamchukua. Lakini akiwa bado hai una jukumu la kumlea kulingana na neno la Mungu. Mwingine anakuambia hazai, ni mgumba tasa. Hiyo inazijua ndoa za namna hiyo nyingi kabisa. Ni chache. Amenifokea usiku kucha. Tukagombana mpaka asubuhi tunaachana. Vitu vya namna hiyo. Na unaweza kuorodhesha orodha ikafika hata harufu.
Wazazi wangu wamemkataa. Hiyo ipo haipo? Huyu hayuko caring, yani hayuko caring, ni kama hanitunzi tunzi na kuniambia maneno mazuri. Huyu ni golikipa. Hazalishi chochote nyumbani. Hanitoshelezi. Mwingine mtaelewa. Sio mbunifu katika maisha yake ya kimapenzi wale. Nimempata la Azizi. Huyu alikuwa bado hajani. Yani nilikuwa natafuta, sasa nimempata mwenyewe. La Azizi. Sababu hizo ni ndoa zilizofungiwa wapi? Kanisani, madhabahuni. Na hizo ni sababu chache tu. Na ndizo watu wawakilishi wa Wakristo wanasema kwa niaba ya Wakristo wa leo wanasema wanamtaka Yesu ahalalishe. Yuko mbali kikazi, natafuta wa kuniliwaza katikati hapa. Ameenda Kongo kwenye vita. Unaanza upya. Amefungwa. Orodha ni ndefu. Unaweza kuongezea na nyingine kama unaweza. Au mwingine atakwambia amekuwa mlevi. Tumeachana kwa sababu analewa sana. Amekuwa malaya. Tumeachana. Amenichiti. Chiti ni kama sijui Kiswahili chake. Msaliti. Hizo ndizo sababu ambazo Wakristo wanatumia na ambazo Mafarisayo walikuwa wanatumia, isipokuwa walikuwa wanataka Yesu Kristo aje naye aongezee muhuri wake. Lakini ndicho walikuwa na practice, ndicho walikuwa wanatenda. Tusome mstari wa kwanza na wa pili pale. Nasema ikawa Yesu alipokuwa amemaliza, hapo nilikuwa naongelea mstari wa 3 ule. Kwa sababu niko nafafanua maana yake katika maisha yetu ya sasa. Walipomuuliza wasema, je, ni halali maana yake tuhalalishe kwamba sababu yoyote ile ukijisikia imekutosha basi. Lakini kuna mstari wa kwanza na pili nao ulikuwa na ujumbe pana anasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mpaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani, makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Tutakuta kwamba Yesu ametoka huko sehemu ambapo haikuwa watu wa dini, ni watu wa mataifa, ni walikuwa wanaitwa Wasamaria, watu ambao sio wa dini, hawako Yerusalemu kwenye hekalu, hawana ile dini ya nguvu, hawana, ni watu wa kati kati. Ni watu wa mataifa. Japo walikuwa ni ukoo wa Israeli kwa mbali. Mchanganyiko. Lakini tunaona kwamba anapotoka kule anaingia huku Yerusalemu kwa watu wa dini, sehemu ambapo walikuwa wanamjua Mungu kwa wingi kabisa na wana hekalu la kuwahudumia, ndipo anaanza kukutana na vikwazo vya kiroho. Huku nyuma alikuwa wanafata, anawaponya, anawahubiria, na nini, wanasikia kabisa. Lakini unaona kwamba hii mistari ya moja na pili haikuletwa kwa bahati mbaya, ilikuwa inatupa ujumbe kwamba tutaona kwamba nisikieni kuanzia mlango wa 19 huu tunaosoma, wa 20, 21, 22, 23 mpaka 25, ile milango hii Yesu atakuwa anahubiri katika mazingira magumu kweli kweli. Yani wanampinga, ndipo alipomuuliza wasema, hebu ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Ni milango hiyo tunafuata. Ni sehemu ambapo anapata upinzani mkubwa, lakini alipokuwa kule kwa watu wa dunia alikuwa anahubiri wanamsikia. Kwa tunaona kwamba anapokuja kwa watu wa dini, anaingia kutoka Yeriko anakuja Yerusalemu, anatoka kwa nini? Ndiko anafanya nini? Anapata upinzani. Leo hii ndivyo ilivyo. Ukitaka somo kama hili, ukiwaambia watu wa dunia hawapati shida. Wape wa Kristo. Wape wachungaji wao. Uone utakavyoshambuliwa na kuchukiwa. Wape mafarisayo wa leo, watu wa dini. Ndio wakorofi. Amina.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo hata sasa. Hoja ya pili ndani ya taraka alivyoifundisha Yesu Kristo, somo la leo. Hoja kwanza umeona kwamba dunia na hasa dini wakiongozwa na dini za watu na wa Mafarisayo, ambao Mafarisayo ni mtu yote wa dini, kimsingi ambaye kimsingi haamini katika maandiko lakini anaitwa kwa jina la dini. Huyo ndo Farisayo. Of course juu yake wanavaa mavazi marefu, walikuwa wanapenda vitu vya mbele, wanapenda pesa. Leo hii Wakristo wanapenda sana pesa kuliko watu wa dunia. Ase nakwambia, mkopeshe hela yako Mkristo uone. Tena wa kanisani kwako. Mkopeshe. Isiwe hivyo kwetu hapa tulioko hapa. Kwa sababu tunajifunza kweli. Lazima mioyo yetu ilainike. Lakini nenda katika Mkristo tu wa kawaida wa makanisa ya kawaida uone wanavyodhulumiana. Nenda kwa Mpemba mtaaminiana, mtamalizana vizuri. Kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele cha pili sasa kinachosema huwezi cha pili ndani ya talaka kama alivyofundisha Yesu. Huwezi kutenganisha viungo vya mwili. Unaweza kusema maana yake ni nini? Tusome mstari wa 4 mpaka wa 6. Anasema hivi, 4 mpaka 6 anasema hivi. Yesu akajibu. Walikuwa wametoka kumuuliza, anasema je, ni halali kutenganisha kwa sababu yoyote ile? Amelewa, amefanya nini? Zile sababu mfano tu zile ni chache. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mke na mtu mume, mtu mume na mtu mke, akasema mstari wa 5, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili wamekuwa mwili mmoja. Sasa maana yake ni nini? Ndio sababu nikatengeneza kichwa kidogo kinachosema kulingana na Yesu kwenye mahubiri yake ya talaka anasema huna uwezo wa kutenganisha mwili. Huwezi ukasema kwamba nitenganishe mkono wa kulia na wa kushoto kila mmoja akae, yani awe na kiwiliwili chake. Huwezi kutenganisha miguu. Mungu anasema kwa sababu ameshakuwa mwili mmoja hakuna namna ya kuwatenganisha sasa. Sasa aliyesema ni Yesu. Unajua wakati mwingine inataka shida kwamba watu sisi wanadamu tunataka kama kuchukizwa na vitu lakini sasa ukishamkumbusha kwamba sio mimi nimevisoma inabidi hapo atulie. Amina. Lazima tutulie kwa sababu aliyesema ni Yesu. Kama tuna nguvu twende tukamtafutia Yesu tuanze kumhoji kwamba kwa nini umeandika hivi vitu? Au la tuchukue Biblia tuzitupe. Lakini tukisha kuwa na Biblia tuna na ujumbe wa Yesu ndani yake. Anasema hivi. Niseme kwamba kila wanachokisema Mafarisayo hapa anawakilisha dini za leo. Kwa sababu ndio dini Mungu alikuwa ametengeneza wakati. Ikapotoka. Ikapotoka. Leo hii Ukristo umepotoka. Ukristo uliotoka kwa Yesu Kristo mwenyewe umepotoka. Ukitaka kusema kwamba Ukristo umepotoka huhitaji kuambiwa, tufungua tu macho yako uone. Ngoja niulize, binti wa Kikristo anayesoma chuo kikuu, anayesoma, anayefanya kazi, mwenye hela zake, anavovaa mavazi yake yanatofautiana na makahaba? Hayaachani. Unaweza kulinganisha na binti na Muislamu. Unaweza kulinganisha na binti wa Kihindu. Sasa tukisema kwamba watu wa Mungu, Biblia inasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Adui wa Kristo ni wa nyumbani mwake, ni wa Kristo wenyewe. Exactly. Ndivyo ilivyo. Na huhitaji huna hata tungekuwa mahakamani kwa kauli hizi huwezi ukatafuta ushahidi au defense dhidi ya hii kauli. Tufungue macho tuangalie mienendo ya Kristo. Hebu niambie mataifa yanayoongoza kwa ushoga duniani na okay wengine ushoga unaofanyika ndani hatuwezi kujua, lakini ule unaoonekana kwenye TV na kutengeneza sheria za kuruhusu na kuwapa haki na kuweka kwenye makatiba yao ni mataifa ya Kikristo, mataifa yasiyo ya Kikristo. Ya Kikristo tokea Marekani huko, tokea Ulaya. Kule ambako kuna Biblia. Sasa tunaona kwamba hawa watu wa dini ndio wa kwanza kabisa na ndivyo ilivyo leo. Ilikuwa wakati wa Yesu na tunaiona kwa macho yetu katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Wakristo walivyokuwa Watu wa Mungu walivyokuwa dhidi ya kweli ya Mungu ndivyo ilivyo leo na zaidi sana. Tusisitize mstari wa 4 anasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mume na mtu mke? Yesu kulingana na Yesu Kristo huu Yesu ana kwanza anarejelea kitabu gani? Kitabu cha Mwanzo. Sina muda wa kwenda huko, lakini labda tufungue tu pale haraka haraka kidogo tusome Mwanzo 1:27 anasema hivi. Mwanzo 1:27 anasema hivi. Mimi nitawasomea haraka. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Yesu anawaambia hivi, mnaponiuliza haya mambo haya, ina maana hamsomi Biblia. Humu tunajifunza vitu viwili vya msingi katika mstari wa 4. Kwamba kitu cha kwanza, Yesu Kristo anaamini agano la kale. Kwa sababu ndilo analolitumia kuwahubiria hawa watu wakati wa agano jipya. Anaamini hata kuanzia siku ya kwanza ya uumbaji au wiki ya kwanza ya uumbaji. Anaiamini kwa sababu ndio anaambia, jamani hebu nendeni mkasome, kama hamkusoma nendeni mkasome ilivyokuwa. Kwa hiyo leo hii kuna watu wanakuambia haya mambo ya agano la kale yameshapitwa na wakati. Sasa kama Yesu Kristo ndo anayatumia kuhubiri, sisi tuyakatae? Kitu kingine tunaona kwamba Yesu Kristo anaamini katika uumbaji. Leo hiyo anakuambia wanadamu wametokana sijui na mabadiliko yanaitwa evolution. Mdudu mdogo sijui Big Bang form, kuna vitu vingi vya kisayansi vya ajabu ajabu. Lakini Yesu anasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo Yesu Kristo anaamini katika uumbaji, haamini katika sayansi hizi. Angesema hamkusoma zamani kwamba watu walipobadilika walikuja wakatengeneza mume na mke? Hapana, anasema waliumbwa na Mungu. Lakini kitu kingine tunachojifunza, tunaona kwamba Yesu Kristo ndio anarejelea agano la kale, anaamini katika uumbaji, vitabu vyote mpaka kitabu cha Mwanzo, mpaka wiki ya kwanza uumbaji anairejelea, na sisi lazima tuirejelee, tuiamini, na kuna makanisa na imani zinapinga. Lakini kitu kingine na tutaiona huko mbele, Yesu hapendezwi na nini? Na iache inasumbua, tutaweka baadaye. Iko tu. Yesu hapendezwi na watu kuto kujua neno, sio kama unaelewa. Anasema hamkusoma. Hivi mwalimu akija akakutana na wanafunzi akasema hamkusoma, anakuwa anawasifia. Leo hii wewe niulize. Wakristo wanasoma Biblia. Mimi naamini Yesu anamuuliza Mkristo anasema hamkusoma. Leo hii kwa mfano tumekuwa tunafundisha mahubiri labda juu ya hivi karibuni tumekuwa tunafundisha mambo ya uchumba wiki mbili mfululizo, kwenye mambo ya ndoa yanakuwa ni mambo ya mageni kabisa, Wakristo hawayasomi na hawayahubiri. Sio kusema kwamba Yesu anapenda, hapendezwi, anawauliza kwa kuwashangaa shangaa. Leo hii Wakristo wanauliza swali kama hilo na Yesu. Nimetoka kidogo kwenye habari ya talaka. Niko naongelea habari za kusoma. Neno. Leo hii Mkristo utamkuta Mkristo kabisa, standard ya Mkristo kichwani mwake kilitu. Anaweza kana Biblia amechora chora humo, no problem. Hakuna tatizo. Lakini ukimuuliza kichwani mwake kwenye ufahamu, Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Anasema Bwana neno lako nimelitunza moyoni mwangu nisikutende dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Lakini leo Mkristo utakuta kichwani mwake ana mistari minne tu. Na ni wote kama Tanzania nzima. Ana Zaburi ya 23, ana Yeremia 29:11. Nikiwasema watajijua tu hapo walipo. Ana Yeremia 30, nayajua mambo ninayowawazia na niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha hizo ni pamoja na Hosea 6 wanaijua nusu. Watu wangu wanaangamia. Na kweli wanaangamia. Huyo huyo anayesema huyo msana anakuwa anaangamia kweli kweli kwa kutojua maandiko. Sasa kama Biblia kubwa hivi yenye hekima yote hii, Wakristo wanajua mstari wa kwanza tu wa Zaburi ya 23. Ukikutana Mkristo wa Dar es Salaam, Zaburi 23. Ukienda Morogoro, Zaburi 23. Ukienda wa Kigoma, Zaburi 23. Wote hawakusoma. Kuna kitabu cha Ufunuo kina milango 22. Kuna wale wapanda farasi wanne. Mmoja atakuja akiwa amevaa vazi jeupe, mwingine jeusi, mwingine jekundu, mwingine akiwa amevaa kijivujivu. Mungu anaongelea haya mambo. Mkristo hajui, na ukimwambia anakuwa kama yani kama amelewa, haelewi. Yesu anasema hamsoma, hamsomi. Kwa hiyo tunaona na twende Mathayo hii tutaikuta mbele, lakini tuitangulie kuigusa. Matayo 22:29 anasema hivi. Matayo 22:29. Yaani tusichoke tujifunze maneno tujue kweli. By the way tunafanya hivi mara chache. Ni Jumapili labda na Alhamisi. Kwa hiyo tukija hapa tukajifunza hii kweli. Sio lazima uibebe yote kichwani uende kuifanyia kazi. Hapana, sina maana hii. Lakini na sio kwamba kila mtu ambacho mwanafunzi anajifunza ndo anaenda kuifanyia kazi. Leo tumefundishwa Newton Laws of Motion, naenda kuzifanyia kazi, hapana. Unazijua kichwani zinakusaidia katika maisha ya kila siku sehemu fulani au katika kujifunza mambo mengine. Vile vile na neno la Mungu unajua kwanza ujue Mathayo 19 inahusu nini. Siku nyingine ukaenda kutazama Mkristo ukimuuliza Matayo 19 hajui inahusu nini. Matayo 20 hajui inahusu nini. Matayo 12 hajui. Na ni mfano wa Matayo, tuna sehemu nyingine za Biblia. Neno linalofanya kazi ni lililoko moyoni. Lile lililoko kwenye kochi lako, kwenye meza yako, linalokula vumbi kwenye Biblia yako, halikusaidii chochote. Matayo 22:29 anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Sihitaji kuendelea. Kulingana na Yesu Kristo, anapoulizwa maswali na watu, na hapa alikuwa anaulizwa maswali. Mara lazima atauliza sema hivi hamsomi nyie? Sehemu nyingine anasema mnapotea hamjui maandiko. Je, nikisema kwamba hawa watu walikuwa hawajui maandiko wanaopotea wakati wa Yesu, nikisema kwamba Wakristo wako kwenye huo mkumbo leo, nitakuwa nimetafsiri vibaya Biblia? Itakuwa sahihi. Leo hii ndoa za watu zinapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Leo hii watoto wa watu wanaharibika kwa sababu hawakujua, hawafundishwi neno, hawajui maneno ya Mungu. Leo hii watu wanaenda jehanamu ya moto wakidhani kwamba labda ni kwa matendo mazuri ndio wanapeleka mbinguni, na kwa kutokujua maandiko wanapotea. Tusome Matayo 19:5, turudi kwenye Matayo pale. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuto kusoma maandiko mtu anaweza kapotea kwa kila jambo, lakini kwa somo la leo hawa wanaoongea na Yesu ndi kwa kuto kusoma maandiko kulikuwa kunawafanya wapotee katika habari ya ndoa zao na talaka zao. Kwa kuto kusoma maandiko. Na ndivyo inavyotokea leo. Matayo 19:5 Biblia inasema hivi. Tuangalie mstari. Yesu akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu wanaotaka mapenzi yakiisha waachane, akilewa waachane, akiwa hamvutii waachane, akiwa hapendwi labda na ndugu zake waachane, wafanye nini? Je, watakuwa unaweza Yesu anasema je, kilichounganishwa na Mungu wanadamu asikitenganishe. Anasema wamekuwa mwili mmoja. Je, unaweza ukatenganisha mwili mmoja? Kirahisi rahisi. Hapa Yesu anaona awape mfano wa viungo, labda wakijua kwamba mkono na mkono havitatenganishwa, labda watanielewa wajue kwamba hii ndoa haitatenganishwa kirahisi. Lakini bado Wakristo hawaelewi hilo. Wanaendelea kutafuta.
Wanaendelea kutafuta sababu. Matayo 19:6 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema hivi. Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kulingana na neno la Yesu. Hata kama walikuwa wanamzunguka zunguka, wanatafuta sababu, wanafanya nini? Mungu anasema hapana. Alichokikisha unganishwa hakitenganishwi. Ndio mimi nadhani ndipo Yesu alipoishi. Vinginevyo angeweza kuambia anasema okay. Sawa, inategemea. Hajasema, anasema hapana. Huu ni mwili mmoja, kama ni mkono wa kulia na mkono wa kushoto, huwezi ukavitenganisha. Ukivitenganisha umesababisha ulemavu, umesababisha mauti na kifo. Kwa sababu unapotenganisha viungo unaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo kulingana na Yesu hajawapa ruhusa ile. Na ndivyo alipomaliza. Tusome ile mstari wa 6. Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Zaidi ya hapo tukitafuta majibu nyuma ya haya ya Yesu, tutakuwa tunatafuta majibu ya mwanadamu. Lakini ya Yesu ni kama amemaliza. Na hawaridhiki. Ngoja niwaambieni kitu kingine jamani, tutoke kidogo kwenye hii hoja tuende kwenye hoja ya kawaida. Wakati mwingine tuna tabia ya kumchimba sana Mungu. Mungu anakupa hiki, anakuambia hiki, neno la Mungu linakuwa hivi. Unasema hapana, hivi na hiki vipi hiki nacho nacho? Bado ni kama unamlazimisha kukupa majibu ambayo hakuwa anayo. Hakuwa ameyapanga. Mimi naona Yesu alikuwa ameishia hapa kwenye mlango wa 6, lakini kuna kitu anakuja kukiongeza pale baada ya kuchimbwa chimbwa zaidi. Mimi ninatamani nisimchimbe sana Mungu. Akiniambia kitu nasema ndio. Anasema ndiyo yenu iwe ndiyo, sio isiwe sio. Zaidi kinachozidi hapo kinatoka kwa yule mwovu. Ndio neno la Mungu linasema. Lakini ngoja tuendelee mbele kwa sababu aliendelea kumchimba, alikuwa ameshamaliza kutoa majibu yake, wakaendelea kumchimba zaidi. Ngoja tuone lile chimbo lilizaa majibu gani, nayo tuyaangalie. Maana lilifungua kurasa mwingine. Inatupeleka katika kipengele cha tatu. Kipengele cha kwanza kisemaje? Kilisema kwamba wanadamu hasa watu wa dini wanataka waruhusiwe kufanya taraka zao kwa kila sababu. Tukaona kwamba Mungu anakataa, anasema hawa ni wawili wameunganishwa, wameshakuwa mwili mmoja, havitenganishiki. Sasa twende kipengele cha tatu, yani matakwa ya mwanadamu na majibu ya Mungu yalikuwa yameishia hapa. Lakini tuangalie mwanadamu anataka haki ya ziada, anataka Mungu amjibu zaidi. Hebu twende napo tuwafuate kwa sababu labda na sisi tutahitaji hiyo hali. Maana hawa wanatujibia kwa niaba. Wako wanamuuliza Yesu kwa niaba yetu. Ndio sababu ikaandikwa kwa ajili yako na mimi. Sasa tuje kwenye kipengele cha tatu kinachosema kusingizia Biblia au neno la Mungu. Leo hii nataka niwaambieni na nitalitoa kwenye Biblia vizuri. Wanadamu wengi hasa watu wa dini tuna tabia ya kujaribu kuisingizia Biblia. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, wakati sivyo ilivyokuwa inasema. Kulisingizia neno la Mungu. Tutaiona. Tusome mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema hivi. Wakamwambia, ni jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya taraka na kumwacha. Tuangalie mstari wa 8. Alafu tuangalie uongo ulivyoingia pale. Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Je, yuko anawaruhusu au anasema baada anaipinga? Baada anaipinga. Ila wako wanaingilia wanamsingizia Musa kwa sababu labda Musa hakuwepo. Ngoja tuangalie Musa alisema nini. Maana walimsingizia. Wao wanasema huyu ni Mkristo wa leo. Ukisema wao usifikiri wengine. Ni Mkristo wa leo, ni dini za leo, ni imani za leo zisizotaka kuhubiri mlango wa 19 kama ulivyo. Mstari wa 7 anasema hivi, wakamwambia jinsi gani Musa aliamuru. Kuamuru, by the way, neno kuamuru ni kulazimisha. Kwa hiyo ni kama Musa alikuwa anawalazimisha anasema okay, hebu nendeni mkawatariki wake zenu.
Mkawataliki waume zenu. Mimi sidhani kama Musa alikuwa mkorofi kiasi kwamba aamuru watu watalikiane. Kwa hiyo kwa ufupi tu walimsingizia kwa jinsi kauli ilivyoandikwa hapa, na tutaenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati cha Musa. Musa alichoacha amesema. Tutaenda pale kidogo. Yesu anawasahihisha anamsahihisha Mkristo wa leo. Naomba nieleweke nikisema anawasahihisha nasema imani za leo sikubaliana na Biblia. Mstari wa 9 wa 8 anasema hivi. Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliruhusu. Kuamuru na kuruhusu ni kitu kiwili tofauti. Ni kama mtoto wako anasema naomba unifanyie kitu hiki, ukawa ukipenda ukasema okay, nakuruhusu. Yaani sio kwamba unakipenda lakini umeacha tu kiendelee. Lakini haikuwa amri yako, haikuwa mapenzi yako. Wao wanasema ni Musa aliyeamuru. Yesu anasema Musa anajua alichosema ndio nimwambia. Aliruhusu wala hakuamuru. Ukichunguza vizuri hawa watu wako wanalisingizia neno la Mungu. Lili kwamba ndio liliruhusu. Amini liliamuru. Wakati neno la Mungu liliruhusu na jinsi lilivyoruhusu tutaona alichokisema Musa. Hem twende nende katika, kwa hiyo tunaona kwamba wanalisingizia kwamba liliamuru au Musa aliamuru lakini kumbe aliruhusu. Sasa naomba kwa sasa nihamie kwenye kitabu cha King James. Wakishaona kwamba kuna jambo ambalo linaweza likavuruga, huwa kuna namna fulani tafsiri zinabadilisha makusudi. Lakini ngoja kwanza niende kwa Kiswahili alafu okay, niende kwenye King James. Hem twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Naomba msichoke, anayetakiwa kuchoka ni mimi ambaye ninachambua haya mambo yote. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza na mlango wa 24. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati. Tuone Musa, wao wanasema Musa aliamuru. Yesu anasema hapana, aliruhusu. Na aliruhusu nini? Sicho wanachokitaka, aliruhusu vitu fulani ambavyo vilikuwa vina mipaka na tutaviona vina maana ya kweli. Anasema hivi. Kumbukumbu la Torati, msichoke sana, mimi nitaeleza, wala sio vitu vigumu, ni vitu rahisi sana. Ni vitu rahisi sana. Kumbukumbu la Torati 24:1 anasema hivi, when a man has taken a wife. Yaani ni tukio lililotokea kama jana au ni tukio lililotokea kwa lugha ya Kiingereza cha kawaida wanaita past participle. Ni tukio lililo bado ni kama linaendelea, ni jipya. Sio la zamani. Has taken a wife. Mtu amemuoa mke. And married her, na kumuoa, amemchukua na kumuoa. And it came to pass that she found no favor in his eyes. Akatokea akawa hakubaliki au hayuko sawa because he has found some uncleanness in her. Yule mwanamke akakuta yule mwanamke ana jambo ambalo sio sahihi. Ni kama ameenda kumuoa alafu akakuta kuna kitu. Labda anakuta uncleanness kibiblia ni mtu ambaye kimsingi sio msafi kiroho, lakini na kimwili. Na ni tukio liko katika ndoa inayoanza kufungwa. Mfano mzuri nitakaotoa ni alichokifanya Yusufu na Maria. Yusufu alikuwa ndo anaenda kuoa. Akidhani anaoa kawaida. Anakuta kabla hata mke hajahamia kwake, uchumba unaendelea, mahari imelipwa, mwanamke ana mimba. Mungu anasema Musa kwenye eneo kama hilo ndo mmeenda kwenda kwenye kuanza uchumba, unaruhusiwa kuto kuendelea. Hiyo ni aina ya uchumba, ni hatua za mwisho za uchumba. Anasema a man has taken a wife. Yaani ndo ametoka, sio kusema kwamba alishamuoa labda wako kwenye miaka 10 alafu akagundua kwamba sio mzuri. Ni hazi, ni kitu kilichotokea jana na juzi, ni kitu kinachoendelea hivi karibuni. Tukio halijakamilika. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Liko wazi. Na hiyo sababu inakubalika mpaka leo. Kwa mfano, mtu anaenda kuoa au kuolewa, unakuta kukatokea kitu ambacho sio uncleanness, ni vitu kama labda binti anaenda anamuona kijana mzuri, anaenda kuolewa naye. Kabla ndoa haijafungwa hata wameshalipa mahari na kila kitu, ni kama anaitwa mume na mke pale, kwa sababu tayari na mahari imeshalipwa. Alafu akasikia yule kukatokea ushahidi wa kuitosheza kwamba yule mwanaume ni shoga.
Unataka kuniambia kwamba anatakiwa aendelee naye tena? Aya, ukagundua kwamba labda mkaenda kupima ukakuta ana ukimwi. Utajichomeka kwenye lile ukimwi wakati alilipokea kabla hamjakutana. Hizo ndo uncleanness ndo alizoziruhusu Musa. Na ndiyo aliyokuwa anaitumia Yusufu wakati wa kukataa kumuchukua Mariamu. Biblia iko wazi kabisa. Na ndicho alichoandika Musa kwenye Kumbukumbu la Torati, ndio kitabu cha Musa hicho. Imetokea amemuoa akakuta anaja. Okay, kwa mfano mtu unaweza kupima, sisi tuko kwenye masuala ya afya pia. Ukaenda ukakuta yule mwanamke kuna wanawake anadanganya, unakuta taarifa zinakuja unakuta kwamba alishakatwa kizazi. Ipo. Au ukakuta mwanaume yule au mwanamke ana maumbile yote ya mwanamke na mwanaume, hujui. Watu hamjawahi kuwasikia. Lakini mtu ameshaoana na mwenzake, wana na watoto, hakuna cha kusema, alafu kukatokea kitu katikati yao. Biblia inasema hapo tayari kwa sababu walishaungana hawaachanishwi. Lakini wakati wanaenda kuunganishwa kukaonekana kitu kisicho cha kawaida. Labda ni ugonjwa, labda ni maumbile sio kawaida, labda ukakuta mtu anakuwa hata na kifafa, labda ukaona mimi huyu wa kifafa sitamuweza. Mungu anasema hapo aliwaruhusu. Hiyo sio amri, ni ruhusa. Arudishe mahari, afanye nini, atafutwe mwingine au aoe mwingine, aolewe na mwingine. Ndicho alicho Yesu anasema. Na kimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 24, ndicho alichoandika Musa. Wayahudi, Mafarisayo wanamwambia hapana, aliamuru. Ndiye alitupa amri hiyo. Acheni mfute. Hapana, wanasingizia Biblia. Unaweza kusema labda sijaelewa vizuri. Twende katika, si kama muda utakuwa upo bado. Muda ushaisha. Kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo mlango, twende kumsikiliza Musa. Musa aliandika vitu vingi sana. Wanayemsingizia. Na makanisa leo ndicho anachofanya. Leo hii makanisa yakifika sehemu fulani yanaenda kwenye Agano la Kale, yanaenda kutafuta mambo ambayo hayapo. Kumbukumbu la Torati 22:13 anasema hivi. 22:13 anasema hivi. 22:13 Kumbukumbu la Torati. Pale Musa ndicho alichosema. Anasema hivi. 22:13 anasema hivi. If any man, mwanaume yote, take a wife, akachukua mwanamke, and go unto her and hit her. Na anaendelea mbele anasema, and give occasions of speech against her, nitafafanua baadaye, and bring up an evil name upon her and say, I took this woman and when I came to her I found her not a maid. Hapa ni kipimo cha kutafuta kwamba yule binti alikuwa ni bikira, hajaharibika huko alikokuwa. Anasema sasa kama itagundulika kwamba kweli yule binti wakati ule alikuwa anaangalia usafi uliokamilika. Sio lazima tu kuona labda dalili za labda ana mimba na nini. Usafi tu. Akasema ikaonekana kwamba yule binti alikuwa amejichafua mapema. Yule mwanaume alikuwa anaruhusiwa mawili, ama aendelee naye lakini au ana uhuru wa kuachana naye kwa sababu hizo za kiubikira hizo. Ndivyo alivyoandika Musa. Sasa wao wanawaambia Musa aliruhusu kwa kila sababu. Ni kuisingizia Biblia, ni kulisingizia neno la Mungu. Hiyo sio amri, ni ruhusa. Leo hii Biblia inasingiziwa kwamba wanakuambia Biblia imeandika usihukumu. Wanaisingizia kama ambavyo wanamsingizia Musa. Biblia inasema hukumuni hukumu ya haki. Lakini wanakuambia neno la Mungu linasema usihukumu. Kama Mafarisayo walikuwa wanamsingizia Musa na maandiko yake, wanaisingizia Biblia, ndivyo Wakristo leo. Wakristo wanakuambia Biblia inasema usihukumu. Huo mstari ndio mstari unaopendwa na Wakristo karibu wote kabisa. Matayo 7:1. Biblia inasema tutafika huku mbele. Biblia inasema, na nisipoweza nitaliweka kwenye somo lijalo. Biblia inasema uzinzi hauruhusu kuachana. Wawili wamekosa kuwa waaminifu ndani za ndoa zao. Hicho kipimo cha hakitoshi. Biblia inasema Wakristo leo wanakuambia inaruhusu.
Ndicho wanachosema na makanisa karibu yote, lakini ni kuisingizia Biblia. Leo hii Biblia wanaisingizia kwambia Biblia inasema mshike sana elimu. Mungu anasema elimu, Mungu anayesema alikuwa anaongelea elimu ya uchamungu, ya hekima ya Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 13 na mambo yaliyoko pale, Biblia wanaenda wanaitafutia maneno yaliyoko yaliyojaa kwenye nafsi zao, wanakuambia ni Biblia imesema. Wanatafuta mistari ambayo inakaribiana karibiana kama hao waliotafuta inayokaribiana na ya Musa kidogo, wakasema aliamuru, lakini hakufanya hivyo. Kwa mfano Biblia inasema leo hii watu wanakuambia Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Hilo neno halipo. Zaburi ya 70 na ya 68 mstari wa 11 haijasema hicho kitu, lakini yameenda yameongezwa kwenye toleo la 97 la hii ya Kiswahili. Lakini ukiangalia kwenye King James na matoleo hata ya Kiswahili ya nyuma hicho kitu hakikuwemo. Lakini baada ya mambo yanaitwa sijui haki za wanawake sijui Beijing ya 95 toleo la 97 wakaingiza wakaisingizia Biblia. Kama wanavyoisingizia hawa Wayahudi Mafarisayo ndivyo wanavyofanya leo. Sio kitu cha ajabu. Shetani yule yule mpaka milele. Leo hii wanakuambia Biblia inasema kwamba Wakristo hawatapita katika dhiki kuu. Wanaisingizia Biblia imeandika wazi. Leo hii Wakristo wengi, hii tena nisisitize, makanisa hasa ya kilokole lokole wanakuambia Biblia imefuta vitu vinaitwa sheria. Hajasema hivyo, hajasema, si ndio wanachosema? Biblia imefuta sheria. Lakini wanaisingizia Biblia. Hajasema hivyo. Amri, sheria, amri za Mungu hapana. Wanakuambia hatuko chini ya amri, hatuko nini, tunaenda tunavyotaka katika roho. Hapana. Ni kuisingizia Biblia, na unaweza ukafurahia kwamba umefanikiwa kuisingizia Biblia, lakini huwezi kumsingizia Mungu kwa baki salama kwa miaka mingi. Honest speaking. Utamsingizia kipindi fulani, lakini baadaye atajitetea. Mungu, Biblia anakuambia Mungu anawabariki Wayahudi na mtu yote lazima Wayahudi, sicho Biblia inachosema. Ni vitu vingi wameisingizia Biblia na havikuwa, lakini sio sehemu ya Biblia, ni kuisingizia. Kwa hiyo tunaenda katika kipengele kinachofuata. Jamani tusichoke, tunakaribia kumaliza hii kipengele. Amen. Kipengele cha 4 kinasema, kinatoka mstari wa 9. Kinasema, na nisha kigusa lakini nitakifafanua rasmi. Ni uasherati tu na uchafu mwingine unaoruhusu ndoa kuvunjwa. Uasherati tu. Sio uzinzi. Ni uasherati tu. Mtu anaweza kusema, umeyapata wapi? Tunaendelea katika kitabu cha hapo hapo Yesu anasema cha Matayo 19. Tusome mstari wa 9. Anasema hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Uasherati ni mtu ambaye anakosa uaminifu katika usafi wake wa kimwili kabla hajaoa au hajaolewa. Hilo tukio likija ndani ya watu walio wanakuolewa linabadilishwa jina, linaitwa uzinzi. Akaoa mwingine azini kwa sababu tayari alishaoa. Akishaingia kwenye ndoa anasema ni kuzini, sio kuasherati tena. Naye amoaye yule aliyeachwa naye azini. Hebu tuisome katika kitabu, naomba tusichoke, tuliangalie katika kitabu cha Marko mlango wa 10. Marko 10 anaisema kote kote, anasema kwa mwanamke na mwanaume. Marko 10:11 mimi nitakusomea pale haraka, anasema hivi. Akawaambia, Marko 10:11, akawaambia kila mtu atakaye mwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Anasema vyote viwili. Sasa Yesu ameruhusu talaka, ameikataa. Ameikataa. Lakini leo hii makanisani wanafanya kama kila sababu inawatosha. Kila sababu. Sasa naomba niseme kitu kimoja mapema kabla sijagusa mistari mingine nifunge. Nisaidie kitu kimoja. Mungu ni mwenye rehema. Amina.
Mungu mwenye rehema anajua kwamba wanadamu watagombana, watachukiana, watabebana bila kujuana, watashindana huko. Kwenye kitabu cha Matendo cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 7. Sitaigusa leo kwa sababu nimesema kwamba siwezi nikagusa vitu vyote hivi vitu na mlango wa 19. Yaani uhubiri maneno ya Yesu au uende sehemu nyingine uweze. Ya Yesu yanakuwa ni mazito. Tutakapo kuja wiki ijayo, wiki mbili zijazo, tutagusa kwamba Mungu anajua kwamba wanaweza wawili wakashindwa kuelewana. Wakashindwa hata hicho kinachoitwa mapenzi kikaisha. Mungu anasema nimewapa mbadala. Mlango wa 7 wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Anaeleza nini cha kufanya. Hajawaambia kwamba aruhusiwe kutengana na kuoa mtu mwingine. Hapana. Anaeleza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 7. Tutaiangalia huko tutakapokuwa tunajifunza hili somo sehemu ya pili ambayo nimesema sitaweza kuigusa yote kwa siku moja. Amen. Kwa hiyo ikitokea hawaelewani, ikitokea wamegombana, wamefanya nini, Wakorinto wa kwanza mlango wa 7 kama una muda anaenda kasome, na nishakihubiri kile kitabu lakini nitahubiri tena. Kwa hiyo sitahubiri somo la wiki ijayo sasa hivi. Nitakuwa nimeenda mbali. Nitalieleza kwa sababu Mungu anajua kwamba watashindwa kuelewana vile vile. Kama mtu na mtoto wake wanaweza kushindwa kuelewana, je, mtu na mumewe? Mtu na mkewe? Kwa hiyo ametoa namna ya kufanya lakini sio taraka. Ametoa utaratibu mwingine. Uko pale nitaueleza tutakapokutana kwenye kitabu cha kwenye somo la talaka baada ya wiki mbili kuanzia sasa. Hebu turudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hatutamaliza Matayo bila lazima tumtetee Musa kwa sababu walikuwa wanamsingizia Musa kwamba Musa alihubiri uongo. Aliwahubiri, aliwapa ruhusa za kufanya vitu visivyo vya kawaida. Kumbukumbu la Torati 24 22 sikiliza. 24 22 sikiliza pale. 24 ni kumbukumbu nimesema. Wewe naangalia inawezekana ni Walawi. Ni Walawi. Ngoja niende pale. Walawi 24 22 anasema hivi, ngoja tuone kama iko pale. Na sio hiyo. Okay, hata Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo, lakini labda sikuwa nimeelekeza, lakini uzuri wa maandiko ninajua kichwani nitaeleza. Nitaeleza na yako kwa sababu ya muda tu sina muda wa kwenda huko, lakini nitaeleza kwa ambacho kimeandikwa pale. Uasherati adhabu yake kubwa ilikuwa ni watu wanaoana wale. Labda mtu hajaoa, hajaolewa, wakaenda wakafanya vitu ambavyo hawajaruhusiwa. Mungu anasema wakamatwe waoane. Huo ni uasherati. Lakini kama wanahusisha mtu aliyekwishaoa na kuolewa, hilo lilikuwa ni linapewa linaitwa kosa la uzinzi, walikuwa wanapigwa mawe mpaka wafe. Hivi vitu viwili sio kitu kimoja. Yesu anasema kwenye mlango wa 19 anasema hakuna kitu kinaweza kuwatenganisha watu waliooana isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Watu wanataka kulitumia kwamba na uzinzi uingie humo. Hapana, uzinzi ni watu waliokishaoana na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kwa hiyo uzinzi na uasherati sio sawa kwa sababu na adhabu zao hazifanani. Moja inaua, nyingine haiui. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yesu akasema kinachoruhusiwa ni kimoja tu, ni uasherati. Mtu ambaye anakuja kwenye ndoa akaonekana alikuwa amejichanganya huko, labda alishakuwa na watoto, labda alisio bikra, labda kuna mpaka amepata na ukimwi huko, huyo alikuwa mwasherati, anaruhusiwa hiyo ndoa isifungwe, ivunjwe hata kama taarifa zimekuja mapema. Ndicho alichokuwa anakisema Yesu Kristo. Hata mitume mlango wa 19, nirudi pale, mama nyingine nitamalizia. Mlango wa 19 wa kitabu cha Matayo mstari wa 10, mitume nao wanafika sehemu fulani ni kama wanataka kupinga. Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi. Wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa, lakini yeye akamwambia si wote.